Atarudishia huwa kama ndoto. Bwana, wacha nisikwambia, atarudishia watu katika kanisa hii vitu vikubwa, itakuwa kama nini? Kama ndoto, itakuwa kama ndoto. Zaburi inasema waliona kama ndoto. Zaburi 126 inasema waliona kama ndoto. Yaani jamaa wamesota, wamefanyia mtu kazi miaka mingi, wakihangaika, wamelalamika miaka mingi, wakisumbuka, lakini siku hii Mungu anawarudisha katika nchi yao, wanaingia katika uzao wao, wanapokea urithi wao. Na Biblia inasema, wanasema when the Lord restored the fortunes of Zion, we were like those who are dreaming. Yani wapendwa, huwa kama ndoto. Bwana asifiwe sana. Hata nilipoandikwa kwanza KPA 1995 nikafika kule pia ilikuwa tu kama ndoto, maana ni kumtumikia Mungu, vitu huja vyenyewe na mtu huwa anakuita na baraka huwa unaitiwa. Hakuna baraka ya kwenda kung'ang'ana na kusumbuka na kufunga na kulia na kuomboleza, huwa vinakufuata vyenyewe. Mimi Deuteronomy 35 imetimia kwangu na nataka niwape ushuhuda ili niwatie moyo. TV ya kwanza nililetewa wapi? Nyumbani, kwa sababu watoto wangu walionekana na mtu wanachungulia kwenye dirisha, wanaona TV. Jamaa kakasirika, akasema, "Alex, watoto wako wanaenda kuchungulia kuona TV kwa jirani." Akaenda dukani akaleta TV. Ilikuwa kama ndoto. Bwana asifiwe sana. Maisha kama ndoto. Bwana asifiwe sana. Kuwa kama ndoto. Kuna pasta mmoja alisema hivi, unasema una imani katika Bwana, lakini imani yako umeiweka katika vitu unavyotaka. Hiyo ni ndoto. Alisema hivi, that is a dream. No, no, it's not a vision, it's just a dream. Manake kama Mungu hajasema haiwezi kuwa kitu cha imani. Tunaenda pamoja, lakini yeye amesema number one, mtaishi kwa manyumba msiyoyajenga nyinyi wenyewe wala kuyalipia. That is the word of God. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema usijali juu ya nywele yako, maana huwezi ongeza hata kipande kimoja. Kwa nini? Sababu yeye anajua unachokihitaji usiku na mchana. He knows, na yeye hupeana. Huwa kama ndoto. Bwana asifiwe sana. Huwa tu kama ndoto. Mi huona kama naota mara nyingine nikiwa nataka kwenda mahali sina pesa. Kama siku moja tumekaa na Dennis tunaulizana hii crusade ya Mumias itakuwa. Dennis ananiambia hii ninaona ni ngumu sana, manake ukiangalia mimi sina pesa, wewe hauna pesa, lakini wale jamaa wanatungoja kule. Nikamwambia wacha tuombe tuone jinsi itakavyokuwa. Kesho yake jamaa ambaye nilikuwa sijaongea naye zaidi ya miaka 10, ana deni yangu amenihepa miaka mingi, akapiga simu 46,000, ananiambia kuja uchukue pesa zako, niko hapa nje ya poti. Unajua, nilishika simu nikapigia Dennis nikamwambia funganya virago, anza kufunga vyombo, maana crusade imeiva, pesa zimepatikana. Ilikuwa kama ndoto. Bwana asifiwe sana. Itakuwa kama ndoto. Yaani Mungu anapokutembelea mpendwa, huwa ni ndoto tupu, huwa hakuna hata huwezi jua ni wakati gani. Hiyo ndio kitu kunifurahisha sana. Waisraeli wamelia, wameomboleza miaka karibu mia kadhaa, wakarudi kutoka Egypt, wakaenda tena mateka Babylon, wakakaa wakilia, vitu vimewaharibikia, mambo yamewachanganyikia. Kisha Mungu anatuma Isaya, anatuma Yeremia, anatuma Zakaria, anawaambia mimi nitawarudisha kwa nchi yenu, nitawapatia vitu, wazee watakuwa pale, kina mama watazaa, watoto wataishi, ng'ombe zitazaa, mifugo itaongezeka, vitu vitakuwa vizuri. Tena alipowarudisha sasa, wanasema ilikuwa kama nini? Kama ndoto. Maana ni kitu walikuwa wanajua na wanakingojea, lakini kimekaa sana, kimekawia sana. Bwana asifiwe. Kuna wakati vitu hukaa sana katika maisha. Jana niliandika kitu, acha nitafute kama nitakipata, maana nikishashika gea huwa ni vigumu sana kurudi hapo. Bwana asifiwe sana. Unajua, nilikuwa nauliza Mungu, namwambia mbona ninaona kama watu kanisani mioyo yao imerudi nyuma, watu wamewacha huduma, watu.
Wanakaa nyumbani, ukienda wakati wa maombi wako katika ziara, kupati watu kwa maombi, hakuna mtu anasoma Biblia. Na nikawa namuuliza Bwana, ni kitu gani ambacho tumefanya ambacho kinakufanya maneno haya yatendeke? Bwana asifiwe sana. Na mimi nilipokuwa ninaomba, kuna maneno matatu yalinijia sababu ya hili neno ya kwamba Mungu hutokea kama huja tu, yani wakati ambapo hautarajii, yani yeye huja tu, huja tu, huja tu. Wacha nikwambie, hata ile kiwanja tunajenga kanisa, tumeenda mambo mengine kule kwa Dennis, tumeenda tumekaa naye tunaomba naye, ananiambia kuna kiwanja huku chini kinauzwa. Namwambia kiwanja cha aina gani? Maana nilikuwa sina haja na kiwanja. Unajua kuna wakati hauna haja na vitu, maana unaangalia ni kama hata havina msaada. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na tu viwanja 20 ni ambapo unaenda tu ukiviangalia, hii ni yangu, uende kwa hii, hii ni yangu, hii ni yangu, havizai, havina faida, havina matunda, havina lolote ambavyo vinafanya vileti kitu, yani viko tu. Nina viwanja vingi, tuna mashamba mengi, tuna nyumba nyingi, tuna magari mengi, lakini hata kula hauli kutoka kwa hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikaambia wacha twende tuangalie. Tulipofika tukasema hapa tutajenga kanisa. Yani immediately ilikuwa kama dream, maana tumeomba Mungu tupatie mahali tujenge kanisa. Tunakaa katika hall ambayo hatuwezi hata paka rangi, tutakaa hapa mpaka siku tatutoa. Hiyo ndio imekuwa maombi yetu. Kwa hivyo tukaenda tukasema hapa tutajenga kanisa. Ilikuwa kama ndoto. Tukienda kwa fundi naye anatuambia hamna pesa bwana, jengeni kakibanda kamabati muweke pale, muanzie pale. Tena alituma message fundi, nikamwambia sasa huo utakuwa ushuhuda wangu na utakuwa ushuhuda wangu miaka mingi sana. Naona hata siku ya mwisho nitasema niliamua nijenge kibanda cha mabati siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Au nimwambie Mungu nakushukuru, maana sikufuata maneno ya shetani, nilijenga nyumba. Unajua saa ingine shetani anakwambia usitumie hizo pesa kufanya, fanya kidogo kidogo, alafu unazikula hata umalizi. Nishawahi kuona mtu ambaye wanaanza biashara lakini ni muoga, mpaka akiwa na pesa anaona nafuu akae nazo kuliko kuongeza ile biashara ikue. Ushawahi kuona mtu kama huyo? Yaani shetani anamwambia unajua, ukiongeza hapa unaweza ukaenda hasara, kwa hivyo fanya kidogo kidogo. Shetani hupenda watu wa kufanya vitu kidogo kidogo. Mtu ambaye anajenga nyumba ana kiwanja kubwa, lakini anapima nyumba ya 5 by 5, yani anasema hii ndio uwezo wangu ni 5 by 5, nikae tu hapa nikisukuma kakitanda ndani na kastuli imetosha. Mtu kama huyo badala at least aseme weka 14 by 12 ingawa niweze kustretch miguu. Bwana asifiwe sana. Hataki kustretch miguu, yani anataka akae tu amejikunja kunja pale kama mgonjwa, na yeye si mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Hao ni watu shetani anapenda sana. Bwana asifiwe sana. Akiwa na wageni anamwambia usialike wengi bwana, hii chakula utatoa wapi? Pima pima wale ambao wanatosha saizi ya sufuria. Watu kama hao shetani anawapenda sana. Yaani Mungu akanionyesha vitu vitatu. Cha kwanza ni kwamba lazima tuweke kando kila mzigo tuliobeba. Bwana asifiwe sana. This is now revelation and you take it or leave it. Manake hata nilipokuwa nasoma tena akanipeleka katika Ezekieli 3 akanionyesha, naambia Ezekieli, nenda uambie kama watasikia shauri yao, kama hawatasikia shauri yao, maana nimekufanya nani mchungaji kwa watu hawa. Bwana asifiwe. Nikashukuru sana. Maneno ya Ezekieli yakanitia moyo, nikasema nitakuja kusema, maana nilikuwa nayaogopa haya, itakuwa kama ndoto. Hebrews 12. Oh, Jehova Jireh, na leo nataka utembee nami pole pole tu. Sasa twende pole pole, wacha nipunguze pia, nirudi number 1 sasa. Bwana asifiwe. Manake number 5 ni ya crusade, number 1 ndio ya kanisani, watu waelewe. Kienda number 5 kanisani, watu wanatoka wamebubujika, lakini hawapokei kitu.
Haleluya. Hebrews 12. Itakuwa kama ndoto. Mzee, itakuwa kama ndoto. Naomba mje semina ya couples nyote ili mpate kidogo kufahamu jinsi ya kuwa watulivu katika Bwana. Bwana asifiwe sana, si katika ndoa, katika Bwana. Unajua ukiwa mtulivu katika Bwana, automatically unakuwa mtulivu katika life, katika ndoa, katika kila kitu unakuwa tu mtulivu. Ukiwa mtulivu katika Bwana. Hata ufanye semina 200 za ndoa, kama uko mtulivu katika Kristo, hakuna njia utakuwa mtulivu katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Unajua watu hutaka watangulize waweke utulivu katika psychology, ile ambaye tunajifunza psychology. Unasikia ukienda seminar unaambiwa kuna mtu yuko sanguine, mwingine yuko phlegmatic, mwingine yani kuna maneno makubwa makubwa pale wanatumia, alafu kila mtu anashangilia anapiga makofi. Kama huko mtulivu katika Bwana, sahau utulivu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Utulivu katika Bwana ndio unafanya mzee asio akifungua curtain asubuhi angalie angalie vile vidosho vinapita. Bwana asifiwe sana. Utulivu katika Bwana. Baraka akiamka badala ya kufungua curtain ajifanya ana stretch, kumbe anaangalia angalia, anashika Biblia anaomba. Utulivu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Utulivu katika Bwana. Huo ndio unafanya vijana wako wasiingie katika site ya pornography wakati ambapo wenzao wanawatumia kwa WhatsApp vitu ambavyo ni vichafu wana delete badala ya kukaa wakiviadmire wakishangaa ni kitu gani hii. Bwana asifiwe sana. Ni utulivu katika Bwana. Kwa hivyo mtu yoyote anataka kutulia katika ndoa awe mtulivu katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana akaniambia tuweke kando kila uzito. Hii nikaipata katika Hebrews 12. Kila uzito, kila dhambi ambaye inatusonga, Hebrews 12 ngapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Put aside every sin and every weight that, oh my God. Sijui kama kuna mtu ananisikia lakini.
Amen.
Unajua kuna watu wanatakikana saa hii wawe mamilionea, lakini wanajichelewesha sababu mioyo yao imekuwa mizito. They have a heavy heart in serving God. Bwana asifiwe sana. Hebrews 12:1 inasema hivi: "Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us." Yaani tuweke kando kila uzito, uzito huwa katika moyo. Bwana asifiwe sana. Na uzito ukata ndoto, uzito ukata ndoto, hufanya hata Mungu akikubariki bado unaona ni kana kwamba uko enzi za zamani, uzito wa moyo. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kuona uzito wa moyo ni kitu gani, utapata chuki ambayo haina msingi, inaleta uzito katika moyo. You feel you have a heavy heart because of hatred. Chuki ambayo haina msingi. Zaburi 22 Yesu anasema walinichukia bila sababu, yaani walikuwa wazito wa moyo kumwamini Mungu sababu walikuwa wamemchukia Kristo na hakukuwa na sababu yoyote ya kumchukia mtu yule. Just guard yourself against hatred. Watu ambaye unachukia bila sababu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu hata ukiwaona unaweza ukaangalia chini. Ukimwona tu unaangalia chini, sababu amefanya moyo wako kuwa mzito. Zaburi 95 ambayo tumesoma usubuhi inasema kwa sababu ya moyo mzito hawakuingia katika pumziko lake. Katika pumziko ni mahali pa baraka unlimited. Bwana asifiwe sana. Pumziko ya Bwana, mahali pa baraka unlimited. Wayahudi hawakuingia pale sababu ya uzito wa moyo, na katika New Testament hawakupata uokovu sababu ya uzito wa moyo. They hated without a cause. They hated without any reason, any reason whatsoever. Yani nachukia tu, mimi ni mtu nimechukia watu, nimechukia watoto, nimechukia majirani, ninachukia ndugu zangu, hakuna mtu ninapenda. Kila mtu akija ninaona kana kwamba ana kasoro, hakuna mtu ninamuona kuwa mzuri. Uzito wa moyo. Bwana asifiwe sana. Na nakwambia ukitoa uzito wa moyo, kuwe na sifa ndani yako, directly unaingia katika pumziko na unapata what we call unlimited, yani blessings ambazo hazina mwisho, unlimited blessings. Bwana asifiwe sana. Ya pili nilipata ya kwamba uzito unaletwa na madharau. Ushawahi kuona madharau? Unajua madharau ni nini? Bwana asifiwe sana. You can have a heavy heart because you think you are too great. Biblia inasema wacha mtu yoyote asijidhanie kuwa mkuu kuliko jinsi alivyo. We should not think we are too great, greater than we are. Unajua katika Isaya Mungu analalamika sana. Anasema binti Zayuni wamemdharau kiasi cha kwamba wanatembea na shingo zao zikiwa zimerefuka, wameweka vipuli kwa masikio na viatu vyao vinapiga piga kelele ka ka ka, yani hata yule Mungu si kitu tena. Madharau. Bwana asifiwe sana. Yaani madharau. Unajua ukidharau mwanadamu aliyoumbwa na Mungu, umemdharau nani? Mungu, hata kama hajaokoka. Kwa nini? Sababu kila mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe sana. We were all created in that image. Kwa hivyo ukidharau mwanadamu, umedharau kile Mungu alifanya katika mahali pale kwa kuweka mfano wake ndani ya mwanadamu yule. Madharau. Bwana asifiwe sana. Kitu cha tatu ambacho niliona wakati nilikuwa natafakari uzito wa moyo, Bwana asifiwe sana, ni kuongea vibaya vibaya. Huu ulimi wetu kuongea tu maneno mabaya mabaya, mpaka hata ukitembea hauna raha katika moyo. Do you know that every time you backbite somebody, your guilt makes you unable to even face God? Ushawahi kujua unapokaa umesengenya kutoka usubuhi mpaka jioni, ikifika jioni una feel guilty ndani, maana unajua umekosa. We ni mtu ulio na roho, lazima utajua umekosa. Ninaleta uzito wa moyo. Bwana asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja. Kitu kingine ni kutarajia makuu kwa watu ambao hawawezi kuyafanya. When you expect too much from me and I cannot do it, you'll always be sad. Bwana asifiwe sana. Kama mtoto anatarajia baba yake ampe milioni 1 na baba mshahara ni shilingi 5,000, yule mtoto kila mara hatakuwa na raha, maana anaona baba yangu hawezi kunipa kile ninachohitaji. He'll always be a sad person. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu hapa ambaye alitarajia urithi kwa baba yake na hakupata, jipe moyo, wacha kuwa na umoyo mzito, haikuwa yako. Bwana asifiwe sana. Mali ya baba ni mali ya baba, si ya mtoto. Baba atampa mtoto akitaka. Bwana asifiwe sana. Unajua watu ulialia tu ati baba yangu alipeana mali kwa bibi wa sita, ilikuwa ya baba yako ndio manake akapeana. Kama ingekuwa yako ungepatia nani? Hebu jiulize. Bwana asifiwe sana. Ungepatia bibi wa kwanza ama wewe pia ungepatia bibi wa sita? Manake nimenotice watu ambao wazee wao wana mabibi wengi, hao pia hujisikia vijogoo, wanaanza kutafuta mabibi wengi, wanaanza kutafuta mabibi wengi. Bwana asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hivyo lazima tujue, don't expect too much from each other. Yaani mzee asi expect too much kutoka kwa mama na mama asi expect too much kutoka kwa mzee, na hata watoto wasi expect too much kutoka kwa wazazi, because there is a limit. Kuna kiwango ambacho tunaweza tukafanya. Sisi ni wanadamu. Kama unataka zaidi, mtumainie nani? Mungu. Yeye ndiye anaweza akapata zaidi ya yale ambayo unaweza ukatafakari wala kufikiria katika moyo, yeye peke yake, lakini sio mwanadamu. We need to stop expecting too much. Usi expect saa yote mtu achekecheke kama ana kichaa katika nyumba.
Maana saa ingine lazima awe katika mood ya kumeditate. Sijui kama tuko pamoja. Unajua saa ingine unaweza uliza mbona ucheki? Sasa nicheke tu, nina kichaa nicheke tu, yaani nicheke tu. Sababu nataka nicheke tu. Ama nifanye nini sasa? Bwana asifiwe sana. Yaani saa ingine we expect too much from people so that and then to disappoint. It can be very disappointing wakati una expect nipande juu ya mti na sina miguu. Pande juu ya mti, lakini wewe mbona upandi? Sasa nitapandaje sina miguu? Panda, sina miguu. Na hapo nakasirika sababu siwezi panda mti. Bwana asifiwe sana. Lazima wapendwa, tutoe uzito ulio ndani yetu. Na neno dhambi hapa nataka kukupa maana yake vizuri. Ni kumaanisha matendo ambayo unayatenda kutokana na uzito wa moyo. The things that we do out of that heavy heart. Bwana asifiwe. Wachana na dhambi ati za zile tunatafuta kwa mataifa za usherati na nini. Hapo utayatenda sababu ya uzito wa moyo wako. Namba 1, utawacha kumwamini Mungu ambaye ni dhambi. Tayari kutoka kumwamini Mungu. You will not even believe in that God. Utakuwa ukimwona Mungu unasema huyu kweli anaweza akatenda, mbona miaka yote sijaona akitenda? Bwana asifiwe sana. Dhambi, tuondoe dhambi ambayo inatusonga imekaa ndani ya kutokuamini. The unbelief is sin. Bwana asifiwe sana. Usipoamini Mungu anaweza kukuinua, tayari hiyo ni dhambi. Uzito wa moyo. Bwana asifiwe sana. Kitu cha pili Mungu alichonionyesha na ni kigumu sana mara nyingi ukisema ni kumneglect. Kumneglect. Do you know neglecting God? Kuna mahali anasema punda anajua nyumba yake na nyumbu anajua bwana yake. Je, heshima yangu iko wapi? Katika kitabu cha Malaki. Where is my honor? Where is my favor? Asks the Lord. Yani Mungu huwa anakuwa neglected. Kumbe mimi sikujua hili. Mungu huwa neglected. Unajua, nilikuwa naangalia kitu katika hii nikashangaa, tunaweza tuka neglect vipi Mungu? Such a powerful, able person. How do we neglect God? Na nikaja nikagundua kitu kimoja. Ukiwa na mzazi kule bara utanielewa. Ukiwa na mzazi bado yuko hai, pengine utaweza nielewa. Do you know that you can neglect your physical biological parent? Mzazi wako unaweza ukamneglect hata usio unapeleka kitu au upeleki chakula au manako nasema shauri yake. Bwana asifiwe sana. Watu wenye wazazi sijui kama wale ambao hawajaanza kufanyafanya kupatapata hizi vitu basi hawatajua hili neno rahisi rahisi sana. Manake hawa hata hawana choice mpaka wamneglect tu, maana hawana kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini can you imagine that unaweza ukaneglect mzazi wako kabisa, mzazi aliyokuzaa kabisa, yani akae kule nyumbani, akae njaa, akae fukara, akae jinsi alivyo, lakini wewe umemwona tu yule mzee hafai kabisa, wacha akae. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu pia kumbe tunamneglect Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukitoka hapa kuanzia Sunday unamsahau kabisa, unamsahau Mungu. We forget that God. And you know, let me tell you this, when you forget God, he also does not acknowledge you. Manake, out of sight, out of mind. Wazungu husema hivyo. Bwana asifiwe sana. So you remain poor because every Sunday you come here unasikiza, ukishaenda unamuignore. Sunday tena unakuja unamtafuta, Monday mpaka Saturday umemtupa mbali. Usomi Bible, huombi, hushiriki, huinui mikono, uabudu. Yaani hizo vitu unafanya Sunday peke yake ndio unakumbuka, kumbe kuna baba na anaishi pale Shimanzi, wacha niende nione kama alikufa ama yuko. Bwana asifiwe sana. Sunday unakuja kuangalia bado yuko. Bado yuko, alafu napata watu wana praise wanasema yeye kweli bado yuko.
Mungu bado yuko. Nilifikiria amekufa, kumbe bado yuko. Alafu unaondoka baadaye unaweka Biblia kwa kipochi, wengine hawana Biblia, kwa hivyo hawawezi hata isoma hivi, hata sijui wanasikiza nini. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi wahurumia sana. Yaani yale maombi yote tunafanya kila siku mtoboe. Hamwezi toboa mpaka mkumbuke Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ya kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe. Amesema mmemneglect. Amesema my people have neglected me, wamenitupa mbali. They don't even care. Bwana asifiwe sana. Na unajua kuna njia rahisi sana ya kumsongelea Mungu. Acha nikwambie. Number one, kama kuna mayatima karibu na wewe, hata kula tu nao na kuomba nao, hiyo ni kumkumbuka Mungu. Hiyo ni rahisi, maana kila mtaa una mayatima. Nakupa system at least usonge karibu utoboe, badala ya kutusumbua tukuombee kila siku. Bwana asifiwe sana. Unajua hata Isaya aliomba na Yeremia, mpaka kuna mahali Mungu akamwambia watu hao usiwaombee tena, maana hata ukiomba sitasikia. Nani ashawahi kusoma hiyo?
Amen.
Alimwambia kabisa hata ukiomba siwezi kusikia. Na kuna wakati alijaa mpaka akasema hata Musa na Elia wakija sitasikia. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu pia ufeel kama yule mzee alikuwa anafanya hivi mkono, anakutafuta mpaka anasema huyu hata akiomba sisikii tena, sitasikia tena. Maana umemneglect. Kama kuna mayatima, watu kama hao, kama kuna maorphans karibu na wewe, just caring for them, caring for them, yani hata kuwajali tu, hata kama ni once a week wapatie kanusu mkate na soda, tayari unamkumbuka Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu ingine ambayo nilipata hapo ni kwamba hata kama kuna wale destitute, maskini ambao ni masikini, wacha maskini wa kujipaka rangi na kuweka kidonda fake, masikini ambao ni masikini, unapomjali tena unamkumbuka Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo uko free, hauna kitu cha kufanya, badala ya kukaa kwa bunge la wazee, hebu nenda hospitali, omba ruhusa, nenda ufariji wagonjwa. Hiyo ni kumkumbuka Mungu, utakuwa umemkumbuka Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuja kwa ushirika ili ushirikiane na wenzako Monday, at least Monday utakuwa umemkumbuka Mungu. Wednesday kuja Bible study lisali moja, utakuwa umemkumbuka Mungu. Friday kuja maombi, utakuwa umemkumbuka nani? Mungu. Kuja mapema Sunday, tutengeneze kanisa na wewe. Bwana asifiwe sana. Anza kufanya kazi ya Mungu. Na ya tatu na ya mwisho, na hii huwa ni ngumu sana, kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Zito, eh? Ndio ukishasema tu kila mtu amerudi recoil. Wale walikuwa wamefunguka wamefunga leo. Wale ambao walikuwa tayari waanze kurukaruka na kushangilia wanakaza nati. Anasema ngoja nisikie atasema nini, sisemi kitu. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia umesikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisemi kitu umenini? Umesikia. Ni kumtolea nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukimwangalia Yesu, nataka nikuoneshe uzito ambao Yesu alibeba, nifungie hapo. Maana uzito ni weight, yani ni ratili ama weight ni nini? Hizi chuma jamaa wanainua, inaweza ikawa load, mzigo. Kama umeenda sokoni umeona jamaa wale ubandikwa tomato box mbili. Siku moja nilienda nikanunua tomato box, nikaona jamaa siwezi mpa shilingi zangu 50, hii nitabeba mwenyewe. Nikakataa kutoka chini, nikajifanya nilikuwa nachagua chagua, maana niliona aibu sana. Kumbe ile box huwa ni zito. Jamaa alikuwa mzee, nikubebee? Kaambia hapana, hii nitabeba mwenyewe. Nikifanya hivi kachagua chagua, kaambia kijana, hebu kuja beba bwana. Bwana asifiwe sana. Maana nilijua ile boksi ni huo ndio mzigo, kitu ambacho huwezi kukibeba. Bwana asifiwe. Something you can't lift is a load, it's a weight. Huwa ni kikwazo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utapata katika Hebrews hiyo 12 Kuanzia tu utapata Yesu alibeba aibu katika msalaba. Watu Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alipata aibu msalabani. Aibu ilikuwa uzito. Kulikuwa na wale waliompigia kelele, inaitwa hostility kwa kizungu, uadui. Alipata uadui. Kama kuna watu wanakutatiza na uadui, kuanzia leo hata usiwe na shida nao, hiyo imeisha, kwa sababu neno hili limekuja likuponye. Huo uadui unaenda kuondoka. Bwana asifiwe sana. Alafu napata walimkataa Yesu. Kukataliwa ni normal. Kama umekataliwa hata usilie, hiyo ni kitu cha kawaida kukataliwa. Bwana asifiwe sana. Watu kukataliwa mpendwa. Yaani watu kukataliwa mpaka akaanza kujiangalia, ajichekia, achungulie mwili, ageuke, aangalie kwa kioo, anasema ni sehemu gani ambayo hawa watu hawapendi. Bana, naona wananichukia tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu pia alichukiwa. Kama unachukiwa, hizo chuki alizichukua msalabani, hizo pia zinaenda kufanya nini? Kutoka. Bwana asifiwe sana, zinaenda kutoka. Hakuna mtu atatoka na uzito, na Biblia imetupatia njia katika Hebrews 12:12. Therefore lift your drooping hands and strengthen your weak knees and make straight paths for your feet, so that what is lame may be put straight. Bwana asifiwe sana. Umeona hii njia ya kutoka katika mambo yote ya uzito wa moyo, dhambi inayotusonga ni kuinua mikono iliyo mitakatifu na kufanya magoti yaliyolegea kuwa na nguvu. Hebrews 12:12. Ili kilicholemaa kifanywe sawa, kiponywe. Bwana asifiwe sana. 14. Strive for peace with everyone and for holiness, without which no one will see the Lord. Umeona hiyo? See to it that no one fails to obtain the grace of God, and no root of bitterness spring up and cause trouble, and by it many become defiled. That no one is sexually immoral or unholy like Esau, who sold his birthright for a single meal. For you know that afterwards, when he desired to inherit the blessing, he was rejected, for he found no chance to repent, though he sought it with tears. Nataka uandike hiyo, ukae nayo, uiweke kwa moyo wako, uibandike katika kichwa na uandike katika ubao maneno hayo. Bwana asifiwe sana. Na kama hujayasoma uende nyumbani uyasome Hebrews 12:12, manake baraka zako zimefungika hapo. Release your blessing. Achilia baraka zako kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Achilia baraka zako kwa sababu ya neno la Mungu. Achilia baraka zako na itakuwa kama ndoto. Hebu rudi katika ile nini yetu, Zaburi yetu. Ni ngapi watu wanaokumbuka? Bwana? Yes, saa ingine tufanye huko kwa kanisa, si kunyamaza. The Lord has done great things for us. Mstari wa tatu. Restore our fortunes, O Lord, like streams in the Negev. Utarelease baraka zako leo kwa kuomba. That is how you will release them. Apart from Hebrews 12:12, now you release them by prayer because this is where we started. Na hapa ndio tunamalizia. Alafu anasema hivi, those who sow in tears will reap with shouts of joy. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa. Sasa kupanda hapa si pesa peke yake. Umewambia kwa mayatima unapanda, kwa wajane unapanda, kwa majirani unapanda, kwa maskini unapanda. Bwana asifiwe sana. Unajua tukisema kupanda kila mtu anafikiria pesa, church. Kuna njia ya kupata bila kuwa na wasiwasi, ni hao watu wanne na kutembelea wagonjwa. Katika kitabu cha James anasema dini iliyo sawa katika James 1 ni kutembelea wajane, kutujali mayatima na wagonjwa katika shida zao. Bwana asifiwe. Kama unataka kufungua baraka zako, omba.
Kisha panda kwa machozi. Unajua saa ingine unapolisha watu unawalisha kwa, unapopeana kashati kako kamoja unapeana kwa Bwana asifiwe sana. Unapobariki mtu yatima unampa 100 yako, unabaki na 20, unapanda kwa, lakini utavuna kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Apandaye kwa machozi, mtu ambaye anapanda kitu ambacho kinamuumiza roho huvuna kwa furaha. Unapohubiri ni kupanda kwa machozi. Unapolilia wale ambao hawajaokoka unapanda kwa machozi. Bwana asifiwe sana. Alafu inasema he who goes out weeping, bearing the seed for sowing, shall come home with shouts of joy, bringing his sheaf with him. Yaani atakuja nyumbani akipiga shangwe kwa sababu ameleta. Sijui kama mtu amesema amen.
Amen.
Unajua amen husaidia wapendwa. Atavuna kwa furaha anayepanda kwa machozi. Unajua hakuna kitu kigumu kama nimepata tu pesa. Kwanza kuna siku jamaa aliniambia, bwana, huyu si Mungu, huyu ni shetani. Huyu ni shetani. Maana ilikuwa nikipata tu pesa lazima watu wenye shida waje. Wakati sina pesa sioni hata mmoja. Siku ile nina pesa tu nasikia ganganga, oh ndugu kuna shida hii, mara simu, oh unajua bwana baba yangu na yuko mgonjwa huku. Zikiisha simu inazima, ganganga inaisha, hata kunitembelea hakuna. Lakini niende tu mahali nipewe hata 5,000 tu niweke mfukoni, ama siku ya mshahara saa hiyo hiyo naziweka mfukoni, simu ya kwanza tiki, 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 shida. Ikisonga hivi nganganga shida, zikishaisha Bwana asifiwe sana. Sasa nikaambia mwenzangu, pia saa ingine ni vizuri kuwa na mtu mnashirikiana. Nikamwambia bwana, wewe unaonaje hii kitu? Bwana, haya jamaa wamekuwa kama kunguru. Nikipata tu wanakuja, zikiisha siwaoni. Akaniambia huyo ni shetani kabisa. Kaambia kweli huyo ni shetani, tena ni pepo. Kwa hivyo bwana, wacha tuombe, uniombee na mimi nitakuombea hao watu wasije tena. Zikakauka, zikakauka, zikakauka. Nikasema kumbe yule hakuwa shetani. Kaanza tena polepole kudondolewa, zikaanza kuingia nyingi nyingi. Yaani unapanda kwa machozi, lakini unavuna. Unapanda kwa machozi. Saa ile zinaingia ndio wanakuja, saa ile haziko hawako. Hiyo ndio kupanda kwa machozi, na kila wakija lazima ufanye nini? Utoe. Hiyo ndio kupanda kwa machozi, na utavuna kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Biblia is about planting and reaping. Mungu alisema hivi, so long as the world remains, seed time and harvest shall always be there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mradi hii ardhi iko, wakati wa kupanda na kuvuna hautaisha. Seasons and times will always be there. Hiyo iko katika Genesis, kabla ya neema, kabla ya Yesu kuja, kabla ya mtu yoyote kuzaa, mwanamwali kuzaa, kabla hata Abrahamu hajatoka kwake, kabla, yani kabla, nasema kabla, Mungu alisema hayo maneno. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja, simama kwa miguu yako tuombe.